Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika Surat Al Qamar tunaendelea nayo, tulisimama katika aya ya 12 baada ya kuanza visa vya maangamizi ya kaumu mbalimbali kwa kuanzia kaumu Nuh. Tukasimama katika habari ya Nuh na kaumu yake kuanzia aya 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana waqalu majnunun wazdujir. Tukaelezea kabla yao Makureshi, yani kaumu ya Nuh walikanusha, wakamkanusha mja wetu na wakasema ni mwendazimu na akakaripiwa, na tumeshaelezea jana haya. Wamshambulia na kumtikisa na kumtishia kwamba watamuua na mengi haya yalitokezea kwa Nuh alayhi salam. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, basi akamwomba Mola wake mlezi akasema, kwa hakika mimi nimeshindwa. Fadaa rabbahu anni maghlub, nimeshindwa, nimeshachoka tena, hawataki kuamini hawa. Fantasir, basi ninusuru, anaomba nusra kwa Mola wake. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, basi tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Wafajjarna al-ardha uyuna, na tukazipasua ardhi kwa chemchemu, chemchemu mpya hizo, kila pahala maji ardhi inapasuka na kutoa chemchemu. Wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, yakakutana maji kwa jambo lililokadiriwa. Ala amrin qad qudir, naam, qad qudira ajalahu, ajali yake mshakadiriwa. Yani maji ya juu yateremke ya mbinguni na maji ya chini chemchemu, ardhi ipasuke, yakutane kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu wakati mmoja, waangamie watu kwa wakati mmoja, kuwagharikisha. Haya yote ala amrin qad qudir, kwa jambo ambalo limeshakadiriwa na Allah kwamba waumini wachaguliwe waingie katika safina, katika jahazi, na waepukane na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na makafiri waangamie wote, wazamishwe. Ala amrin qad qudir, Mwenyezi Mungu amekadiria kila kitu na ameshaandika katika lawh yote kwamba hawa watapokuwa wamekufuru wakati wao wa kuangamiza utakuwa hivi na hivi na hivi, na kwamba maji yachanganyike ya juu na ya chini pamoja, yawe maji mengi yenye nguvu, baridi na moto yachanganyike. Hivi ni qadar Allah alivyoipitisha, akaangamiza kaumu Nuh kwa kuto kutaka kutekeleza maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Naam, yakakutana maji yakazamishwa, waliotaka Mwenyezi Mungu kuwazamisha na kuangamiza, na wakaokoka waliotaka kuokoka, aliotaka Allah aokoke. Na step ya kwanza kuwaokoa waumini ni pale alipoambiwa Nuh alayhi salam, haya tengeneza chombo, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Manake aliposema anni maghlubun fantasir, baada ya kuchoka kuwalingania kwa miaka 950 anawalingania na hawataki kufuata. Hapo tena wauhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman.
Akashushwa wahi Nuh kwamba hatuamini tena yote isipokuwa waliokwisha kuamini ndio mshaamini, wengine hawatuamini tena. Fala tabtais bima kanu yafalun, usisikitike kwa wanayofanya. Wasna'il fulka biayunina wa wahina, sasa hivi tengeneza jahazi kwa macho yetu na riaya yetu na mwelekezo wetu tutakavyoelekeza, wa wahina, na namna mafundisho yetu, tutakushushia wahi katika kila stepu. Fanya, tutakuelekeza namna gani ya kufanya. Ndio chombo cha mwanzo chenye kwenda baharini kilikuwa cha kile alichokifanya Nuh alayhi salam. Katika sura Hud nasoma wasna'il fulka biwahyina wasna'il fulka bi'ayunina wahyina wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun, usiniambie chochote kuhusu wale waliodhulumu nafsi zao wakakataa kuamini, kwa sababu hao wote wataangamizwa. Na ikawa mwanawe mwenyewe kakaa kwenye jabali juu, anaambiwa njoo upande katika chombo, anasema la saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitakaa kwenye sehemu ya jabali juu kabisa ya mlima, yasimuni min alma, itanizuia nisizame. Nuh anaambia mwanawe la asima alyawma min amri la ila man rahim, hakuna mwenye kukingika na maangamizi haya na kugharika, kuzama, kugharikishwa ila kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini kakataa kwa sababu alikuwa kafir, na akaja akamwomba Mwenyezi Mungu, mwanangu, inna ibni min ahli wa inna wa'daka la haq, katika hali yangu mwanao akamwambia, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, si katika wanao huyo na amali zake sizo njema amali zake. Kwa hivyo alipoambiwa sasa hivi tengeneza jahazi, wasna'il fulka biayunina wa wahina, tengeneza chombo kwa wahi wetu na maelekezo yetu na katika macho yetu tutakulinda. Akawa anatengeneza. Hapo ndio nakuja katika aya 13 hapa, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Aya 13 hii, na tukamchukua na tukambeba kwenye alwah. Na lauh ni ubao, alwah mbao nyingi, mbao zilizoungwa pamoja na kufanya jahazi. Na kwa hivyo tukamchukua kwenye safina, kwenye jahazi, ala dhati alwahin, na hili maanake ni katika chombo alichoambiwa kutengeneza, wasna alfulka dhati alwahin, ndio ile alfulka aliyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Nuh, wasna alfulka biayunina wa wahina, na halafu kisha ala dhati alwahin wa dusur. Na maana aya hii wahamalnahu, na tukambeba na tukamchukua kwenye safina, kwenye chombo, kwenye jahazi, dhati alwahin, zenye mbao mbao, dhati alwahin, kile chombo ambacho kina mbao kimeunganishwa kwa mbao mbalimbali, wa dusur. Na kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani tukufu nasema nini? Wa dusur, na kamba. Naam, kuna riwaya unasema kwamba ni kamba, na kuna riwaya chungu zima unasema kwamba dusur hapa ni misumari. Misumari, na waliosema kwamba ni misumari kwa kuwa anasema dusur na moja wake mufrad disar au dasir, wanasema dusirat safina idh shaddadatha bilmasamir, yani inapounganishwa kwa nguvu na kuthibitishwa kwa misumari, unasema dusirat safina. Dusur. Kwa hivyo anasema kwamba ni chombo ambacho kina mbao na misumari kimeunganishwa. Tafsiri hapa amesema nini? Katika Sheikh Ali amesema katika tafsiri yake, wahamalnahu, na tukamchukua, ala dhati alwahin wa dusur, kwenye safina ya mbao na kamba, kama vile raft zile wanazoungaunganisha Maboriti au mabao pamoja na kamba, wakazifunga uzuri. Hili rai. Na rai nyingine walisema kwamba ni misumari, na wengi wamesema misumari, na kuna wengine waliokwenda kwenye tafsiri ya kwamba nini, kwamba dhati wa dusur, wakasema sadru safina, sehemu ya mbele ya jahazi, kifua cha jahazi. Na adusur bimaana adaf bishidda, kupiga na kuattack kwa nguvu. Kwa hivyo na sehemu ya mbele, kifua cha jahazi kinapokata maji na kupiga maji, maji yakakaa pembeni kwa ajili ya chombo kwenda mbele. Hiyo akasema nini? Dhat alwaha wa dusur. Walisema dusur ni sehemu ya mbele na nyuma ya safina, sehemu za pembezoni wanasema alwah. Alwah na dusur pamoja ni chombo kamili, jahazi kamili iliyokamilika, ikiwa ni kamba, ikiwa ni misumari, ikiwa kifua na sehemu ya nyumba ya sehemu ya nyuma, sehemu ya tezi na omo, sehemu yote ile wamesema hivi na hivi na hivi, lakini kusudio ya aya wallahu alam, wahamalnahu, tukambeba ala dhati alwahin wa dusur, yani tukambeba katika jahazi ili aokoke, na waliobakia wagharikishwe na wazame. Halafu hii dhati alwahin wa dusur, maneno yote haya dhati alwahin wa dusur ni jahazi kabisa, ambayo hiyo pamoja tajri biayunina jazaan liman kana kufir. Tajri biayunina, tukambeba katika jahazi ambayo yenye kwenda. Tajri ikawa inakwenda, biayunina, kwa nadhari yetu, jazaan liman kana kufir, kuwa ni malipo kwa alivyokuwa amekanushwa Nuh alayhi salam. Tutizame tena maana ya tajri biayunina. Bila shaka katika kutengeneza chombo cha mbao tunajua kwamba mbao density yake ni ndogo, uzito wake kwa hivyo unaelea. Kadhalika ukichukua shaba au chuma ukitupa katika maji, bila shaka inazama kwa kuwa density yake ni kubwa, lakini unafanya kama ni ubao mkubwa au kitu kipana chenye volume na area kubwa sana, basi hata ikiwa nzito inasababisha kuwa ni nyepesi, ikawa inaelea. Tunaona vyombo vingapi, mameli vinavyofanywa mapande mapande ya vyuma au metali yoyote ile, madeni, ikawachwa ndani wazi holo, ili iweze kuwa na volume kubwa, lakini density ndogo, ikawa inaelea juu ya maji. Haya tena katika watu waliobobea katika mambo ya physics na law of buoyancy na density, mambo haya wanajua vizuri bila shaka. Lakini ni kwamba leo ukichukua kigogo cha mti ukatoa nyama yote ya kati ile ya ndani, ukabakisha sehemu ndani yake, tajwif wanasema, holo tupu ndani, ukiweka tu katika bahari utaona namna gani inavyoelea. Lakini Mwenyezi Mungu amemfundisha Nuh alayhi salam kwa achukue mapande ya mbao alafu aunganishe pamoja, wasna alfulka biayunina wahina. Na wakati anapotengeneza hichi chombo na kaumu yake walikuwa wakipita wakimdhihaki, wakimtania, wakimcheza shere, akaambia, he, unafanya nini? Wakullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila akipita kundi la wale vigogo vya kaumu yake walikuwa wakimfanyia maskhara. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, mkiwa mnatufanya maskhara na sisi itakuja wakati wetu tukufanyeni maskhara na nyinyi kama mnavyofanya sisi. Itapokuja adhabu itawahizi na kuwadhili. Naam, mpaka ikaja wakati haya sasa hivi tayari, hata idha jaa amruna, hata idha jaa amruna, ndo pale tunasoma katika aya ya 12, faltaqa almau ala amrin qad qudir, amri ameshakadiria kwamba waangamizwe. Hata idha jaa amruna, katika Surat Hud tunasoma hata idha jaa amruna wafarat tanur. Hapo ilipokuja D-Day hapo, si wanasema katika World War II D-Day, siku ya tarehe 6 Juni 1944 katika Second World War, Allied Forces walipoattack sehemu ya north ya Faransa, walipopita kwa njia baharini beach, wakashuka katika Normandy, hapo tena wakaattack. Taban operation muhimu sana iliyotokezea siku hiyo, important operation ya kuattack ilipoanza hapo, na D-Day ya Mwenyezi Mungu ndio iliyokuangamiza kaumu Nuh yote, na wafarat tanur, hata idha jaa amruna wafarat tanur. Palipoanza maji, hebu tizama, Mola Subhanahu wa Ta'ala amepanga kila kitu kwa qadar, amejaalia kwamba ile anamaliza chombo, akaambia pakia kila mtu, kila aliyoamini na wanyama, jike na dume. Halafu hata idha jaa amruna wafarat tanur qulna ahmil fiha min kulli zawjayn ithnain, kwa kila mmoja zauji mbili, pea mbili mbili, jike na dume, na wale walioamini wote. Waahlaka, wakaangamiza wote, illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana, walioamini na kauli iliyokushatangulia kabla, kwa wale hao ambao hao ndio watakaopona. Wama amana maahu illa qalil, bas walioamini kidogo. Waqala irkabu fiha, wakaambiwa haya, pandeni ndani ya chombo. Bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina la Allah ndio wenye kuliendesha. Tajri biayunina, wallahi aya 14, tajri biayunina, bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina la Allah ndio mwenye kuiendesha na mwenye kuisimamisha. Iliposimama katika Judi, wastawat ala aljudi, ikasimama katika jabali la Judi, wakaangamizwa wote walioangamizwa. Kwa hivyo hapa baada ya kupakia wote wale wanaotakiwa wapande katika chombo pamoja na wanyama, halafu wakaambiwa saa nenda, bismillah majriha mursaha inna rabbi la ghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Subhanallah, wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, chombo kinakwenda kinapeleka katika mawimbi kama jabali kubwa yake au kama milima. Na Mwenyezi Mungu anasema hapa tajri biayunina, kinakwenda mbele ya macho yetu na mbele ya riaya yetu, uangalizi wetu, ulezi wetu. Wahamalnahu ala dhati alwahin. Tizama neno wahamalnahu, tajri biayunina, tukambeba. Hamalnahu, alkalima fiha hanan, ndani ya neno hili lina upole, lina uangalizi, ina ulezi, ina maana chungu zima. Za Mola ndio mwenye kusema. Hebu tizama Mola Al-Khaliq Al-Azali Al-Abadi, mwenye nguvu zote, mwenye kulazimisha jambo lolote. Halafu anapokuwa mtu binadamu kama Nuh alayhi salam akasema wahamalnahu, na tukambeba. Halafu mwenyewe kainasibisha hii kutuembeba kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayansabu alhamli li nafsihi. Ya salam, upole gani na amani gani mtu anahisi anapoambiwa hamalnahu ala dhati alwahi. Halafu tena tajri biayunina wa hiya tajri fi mawjin kaljibal, kinakwenda katika mawimbi makubwa. Lakini je, walipata misukosuko katika kwenda huku? Na Mwenyezi Mungu hapa anasema tajri biayunina. Hii Surat Hud nasema wa hiya tajri fi mawjin kaljibal, inakwenda katika mawimbi kama ukubwa mlima au jabali. Na hapa anasema tajri biayunina, inakwenda mbele yake, mbele ya macho yake Mola, katika macho yetu sisi, katika uangalizi wetu, katika riaya yetu, katika kuendelesha wetu kwetu. Na kitu unasema kinakwenda, la yajri shay'in illa idha kana yastaqir, inakwenda kwa mfululizo, kwa sababu aljarayan, kwenda kwa kitu lazima kiwe kinakwenda katika njia iliyokuwa wazi, njia panda, haina mashimo, haina mabonde, haina vizuizi, njia hakina chochote, njia sarayan safina, kwenda kwa safina kuitwa kwamba tajri biljarayan, inatabiri kwamba hapa chombo hichi hakijapata la shida yote wala misukosuko wala kutaka kutishiwa kuzama abadan, kilikuwa mbali na yote haya. Na dalili wahamalnahu, dalili tajri biayunina, naam, inakwenda kwa macho yetu tunatazama, kama kwamba hichi chombo kimezungukwa na ulezi na uangalizi na riaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tajri biayunina, inahifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Na kuna riwaya inasema biayuni malaika, malaika wetu waliowakilishwa kuhifadhi safina, na yote pia ni kutoka kwa Allah. Na wengine wanasema tajri biayunina, ain ni chemchemu ya maji, ya ayuna chemchemu zetu juu yake, kama kwamba zile uyun chemchemu imebeba chombo vinapeleka kwa usalama kabisa. Kauli imetajwa, lakini zaidi iliyokuwa na uzito maji hayo hayo, kwa sababu katika Surat Hud wa hiya tajri fi mawjin kaljibal, lakini katika kwenda huko katika mawimbi makubwa, lakini iko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli kama hii tajri bi'ayunina, au utakuta pengine katika aya nyingine, wasbir lihukmi rabbika, subiri hukma Mola wako atakupitisha, atapokidhi jambo lolote Mwenyezi Mungu. Fasbir wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, huko katika himaya yetu, katika macho yetu. Au kule anasema walitusnaa ala aini, katika ain na inaya na uchunguzi na mtazamo na hifadhi ya Mola. Au anaposema innani ma'akuma asma'u wa ara, nenda Musa na Harun, mimi niko pamoja na nyie, nasikia na naona. Kwa hivyo ukitizama kauli zote hizi, hao utaona kwamba Mwenyezi Mungu amempa wahi, amemteremsha wahi na kumwambia sasa tengeneza chombo, sasa hivi tayari imeshafika wakati na nyie mtahifadhiwa, mtashuka katika mji mwingine, hao wote waliobakia wataangamizwa. Tajri biayunina jazaan, hii ndiyo jazaa liman kana, kwa yule ambaye kufir. Kufir, hata kuna qiraa anasema kafar kwa waliokufuru, lakini kufira ni nani hapa? Ni Nuh alayhi salam. Liman kana kufir, yeye ndiye aliyokufurishwa, bimaana kwamba yeye ndiye watu walimkufuru wakamkataa kwamba yeye ni mtume. Jazaa liman kana kufira, kufira bi mabni majhul, active passive voice hapa nani Nuh, na hii ni jazaa ya Nuh nini kwa kuokoka yeye. Jazaa liman kana kufir, jazaa yake kwamba aokolewe, aokoke, awe katika salama. Au jazaa liman kana kufir, kwa yule ambaye aliyekanushwa. Kwa hivyo jazaa yao ni kuangamizwa, ikiwa kwa wale walioangamizwa au wewe kwa kuokoka Nuhu na watu wake, jazaa inaweza kuleta maana hii au hii, wallahu alam. Lakini ni kwamba zaidi ina maana kwa vile kwa kukataliwa na kukanushwa kwamba yeye ni mtume, wakaendelea na kufuru zao, basi jaza yao ikule kuzamishwa.
Imesemwa hivi na imesemwa hivi, hizi ara, lakini bila shaka jazaa hapa inakwenda mbio kwenye maana kwamba wale waliomkufuru Nuhu wa kumkataa na kumkanusha na kutokuamini, wale ndio waliopata jazaa ya kuangamizwa, waliyadhu billah. Tutasimama inshallah katika aya hii, jazaan liman kana kufir. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.